Yes, mechi ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca itakuwa ni Jumapili saa 10 jioni. Afisa habari wa Simba Ahmed Ally anasema tumewaomba CAF kwa sababu itakuwa ni sikukuu, wamekubali ombi letu ili kila mwana Simba aje uwanjani. Siku hiyo itakuwa ni siku pendwa kabisa, kwa sababu itakuwa ni siku ya mapumziko na itakuwa ni siku ya Idi, ni siku ya sikukuu. Mechi yetu itakuwa na VAR, yani Video Assistance Referee, ambao maofisa wake watawasili kesho na Wydad nao watawasili kesho saa 5 asubuhi wakiwa na msafara wa watu 50 na watakuja na ndege ya kukodi. Baada ya kumnyoa mtani, wachezaji walipata muda wa kupumzika na leo wameingia kambini ili kuweza kujipasha na Waarabu wao. Na pia akazungumzia kuhusu majeruhi, Sadio Kanouté anasumbuliwa na nyonga na leo atawasili kambini kukutana na madaktari. Kama atakuwa sawa, pia anaweza akaanza mazoezi. Hivyo kwa Aishi Salum Manula, golikipa huyu wa Simba namba 1, naye pia atakutana na madaktari kuangalia hali yake ya kiafya inavyoendelea. Tunaenda kumfanyia balaa Wydad Casablanca, hawataamini macho wao. Dhamira yetu ni kuvunja mwiko wa kuishia robo fainali ya klabu bingwa ya kila msimu. Wametuzidi ubora, ndiyo anaakiri hivyo Ahmed Ally, lakini tunaamini tunaenda kuwatoa katika hatua hii ya robo fainali na kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano hii. Na kusema, anasema lazima tuadhibu Wydad, lazima tuonyeshe yaliyomo yamo kuhusu hamasa. Tunaanza kesho na uzinduzi utafanyika katika mkoa wa Pwani pale Chalinze. Huyo ni Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba. Mtazamaji wa Startup TV, kama bado huja subscribe na kusihi tu, naomba usubscribe hapo ili wa kwanza kupata yale yote mazuri kutoka kwetu hapa Full Time.